Mambo matano ambayo msanii Diamond Platnumz Gang Chibudi Chibudenga amefeli katika muziki toka aanze muziki wake toka mwaka 2019 mpaka mwaka huu mwaka 2022. Namba 1, kushindwa kuupeleka muziki kimataifa. Bana, tunajua kwamba ni jukumu la kila msanii hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuhakikisha anapambana na anaweza kuupeleka muziki wa Bongo Flava kule ambako tunastahili kuona muziki wa Bongo Flava unaweza kufika. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu ni mmoja kati ya mtu ambaye alimjalia na kuweza kumpatia exposure mapema. Tunakumbuka toka Diamond Platnumz alipopata collab na mtu mzima David Adedeji Adeleke, tukimfahamu kama Davido all the way from Nigeria, aliweza kupata exposure kubwa ya muziki kutokana na My Number One Remix, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kupokelewa vizuri na ikamfanya Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo za MTV pamoja na Channel O kwa kipindi hicho, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2014. Hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri ya Diamond Platnumz kuweza kupeleka muziki international. Sasa Diamond Platnumz kitu ambacho anakuja kukisema mwaka huu baada ya kuachia 4, anasema mwaka huu ni lazima aende international. Hicho ni kitu ambacho huenda kimeshindikana kutokana kwamba kitu ambacho inabidi ukifahamu, unaweza kuwa umeona kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kwa Afrika, lakini kikubwa ambacho inabidi ni kuhakikisha nacho ni kwamba Diamond Platnumz kwa Afrika ni msanii mkubwa kwenye mtandao wa YouTube tu. Hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz kinampa package ya kuwa msanii mkubwa Afrika. Lakini when it comes to awards, kwa maana ya tuzo, Diamond Platnumz yuko chini, hana tuzo yoyote kubwa ya kimataifa, lakini tuzo alizoshinda ni tuzo ambazo ni za hapa Afrika, lakini kama ameweza kuchukua tuzo kuichukulia Marekani, ni zile tuzo ambazo zinadili na watu kutokea Afrika. Hatujamuona Diamond Platnumz akichukua tuzo za Grammy, hatujamuona Diamond Platnumz ngoma yake hata moja ikiingia kwenye Billboard. Hapo ndipo tutakapopata matumaini kwamba Diamond Platnumz ameweza kuipeleka Bongo Flava nje. Lakini kwa hapa Afrika anaheshimika kutokana kwamba ana numbers kubwa kwenye mtandao wa YouTube. Ni msanii ambaye ana zaidi ya viewers bilioni 1 katika mtandao wa YouTube kwa hapa Afrika. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wasanii wachache. Lakini pia when it comes to subscribers, ana takriban subscribers milioni 6 kwenye YouTube channel yake, kitu ambacho kinazidi kumfanya yeye aendelee kukaa juu. Lakini when it comes to vitu vingine, ukija kwenye Spotify anazidiwa hadi wasanii wadogo kutokea Nigeria. Ukimwongelea msanii kama CK ni mmoja kati ya watu ambaye ana numbers kubwa kwenye mtandao wa Spotify, lakini ukiwaongelea kina Omah Lay wanauza zaidi ya Diamond kwenye digital platform. Kwa hiyo hicho kitu ndio kitu ambacho inabidi ajiangalie, angalia anakosea wapi. Kama ni kufanya collab za kimataifa, Diamond pia amefanya collab za kimataifa ambazo tunahisi zingeweza kumpeleka international, kwa sababu kufanya collab na mtu mzima Ne-Yo ni kitu kikubwa sana. Ne-Yo ni mmoja kati ya wasanii ambao walifanya poa kabisa na ngoma kama Miss Independence. Lakini pia ukimwangalia mtu mzima CEO wa record label ya Maybach Music, unamzungumzia mtu mzima Robert Williams, wengi tukimfahamu kama Rick Ross, ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya collab na Diamond Platnumz. Ukiangalia kundi la Morgan Heritage, watu kutoka Caribbean, ni watu ambao ni wakubwa duniani. Ukimwangalia mtu kama Omarion, member wa zamani wa kundi la B2K, lakini pia ni signee wa Maybach Music ya Rick Ross, unaweza kuona the way ambavyo amefanya kazi na watu wakubwa, lakini bado ile return ambayo inakuwa inapatikana kwa upande wa Diamond Platnumz bado ni ndogo kwenda kimataifa. Namba 2, ushirikiano. Bado ukifuatilia vizuri Diamond Platnumz wakati tu ambao amekuwa hana ushirikiano kwa siku za hivi karibuni, hana ushirikiano mkubwa na wasanii wa hapa Tanzania. Yaani ukihesabu wasanii ambao wamefanya collab na Diamond Platnumz wanahesabika. Utamhesabu Linex, utamhesabu Dully Sykes, utamhesabu Ommy Dimpoz, utamhesabu Professor J, ambao wako nje ya WCB. Sasa utamhesabu labda Jux, utamhesabu Vanessa Mdee pamoja na Young Killer na Shetta labda. Lakini wasanii wengine Diamond Platnumz amekuwa ni ngumu sana kufanya nao collab ambao wako nje ya record label yake ya WCB Wasafi. Ukiangalia wasanii ambao wako chini ya record label yake ya WCB Wasafi amekuwa akifanya nao sana collab. Ni kitu ambacho kinamuonyesha kwamba huenda Diamond Platnumz hayuko tayari kushirikiana na wasanii wengi kutoka nje ya record label ya WCB Wasafi. Hii haiwezi kufanya muziki wa Bongo Flava uweze kwenda mbali kutokana kwamba muziki huu unahitaji muwe wengi. As you see, wa Nigeria wako wengi. This time around wanaipeleka game ya Nigeria mbele. Ukimwangalia David, ukimwangalia Daminio Ebunoluwa Oguru, tukimfahamu kama Burna Boy, ukamwangalia maybe mtu mzima Omah Lay, ukamwangalia Fireboy, Joeboy, ni watu ambao kila mtu anakuwa anapambana kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuipeleka game ya muziki wa Nigeria kule ambako inastahili kufika. Namba 3, Diamond Platnumz hayuko tayari kumsaidia mtu yeyote ambaye hana faida naye. Diamond Platnumz sijawahi kuona kwamba Akimleta msanii na kumweka kwenye studio yake na kumwambia rekodi nyimbo bure au nikushutie video bure. Kwa kawaida amekuwa anawasaidia watu ambao wanategemea kwamba atapata faida kwao. Aidha anakusaini chini ya lebo ya WCB Wasafi, anakukata 60%, wewe unachukua 40% ya mauzo yako, lakini pia na vitu fulani kama hizo. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikimshusha sana msanii Diamond Platnumz, Young Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ni sio mtu wa kukubali kushindwa. Ni kitu kizuri ushindani kwenye game yoyote au kwenye kitu chochote ambacho nakifanya, ni vizuri kuwa mshindani, kwa sababu ushindani huenda ndio ambao umemfikisha Diamond Platnumz hiyo sehemu ambayo yuko nayo this time around. Asingekuwa mshindani, maybe angekata tamaa kipindi ambacho watu walikuwa wanamsema vibaya na angeacha game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, ushindani wa Diamond Platnumz umekuwa ni ushindani ambao una uoga ndani yake. Kwa mfano, Diamond Platnumz anayo album moja, The Boy from Tandale, ndio album ambayo iliweza kufanya poa. Mwaka wa jana wasanii wenzake washindani wake, namzungumzia Alikiba, aliachia The Only One King, Harmonize akaachia High School, lakini Diamond Platnumz ameshinda kuachia album kwa kuogopa kwamba album ambayo ataiachia wataweza kuishindanisha na album ya Harmonize, maybe wataweza kuishindanisha na album ya Alikiba, huenda album yake itaonekana ndogo. Akaamua ile album aibadilishe aiite EP. Hamna EP yenye nyimbo 10 mzee. Hichi ndio kitu ambacho bado kinakuwa kinamwangusha kwa namna moja kwenye ushindani. Lakini namba 5 ni yani majivuno kwa namna moja ama nyingine. Amekuwa akijivunia kuwa na pesa, Rolls Royce, Cadillac na nini, vitu vya kuonesha, anaonyesha ni mpunga gani ambao anauingiza. Ni vitu ambavyo huenda ukienda nje utakuta kwamba watu wengi wenye mali waga wajisifii mali walizonazo, lakini wanafanya vitu vinaonekana, hivyo ndio vinawadhihirishia kwamba wanazo pesa. Kwa hiyo tunategemea kwamba una maoni yako, utandropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakuwa kama tayari shajenga Afrometal Media na Zenfo zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukianuka Zenfo zote kala ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukisalia kuupata tumekuwa tukikuletea. By the way, shout out kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa mkishow love na wananchi kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. Wananchi kutokea Uganda, tuna appreciate the ambavyo mmekuwa mkitushow love na sisi tunajifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata hapa hapa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Bana, nategemea kama utakuwa na maoni yako utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Agana no more barara kanisa do thank you kama mimi na sign out. Boom shakala.